Tembo dume.
Diva.
Makofi kwake ajibu jamani. Ili jibu lazima si lazima. Konde Boy.
Well, kikubwa nichukue fursa hii kuishukuru management yangu ya zamani Wasafi. Kiukweli tumeshirikiana vizuri mpaka pale Mungu kwa matakwa yake alivyotutenganisha, kila mtu akawa anafanya kazi kivyake.
Okay.
Na kiukweli niseme tu imetumika busara ya ziada pande zote mbili, upande wa management yangu ya zamani na sasa hivi, ili kulipa hilo deni ambalo umelisema. Kiukweli haikuwa rahisi. Wao wametumia busara hali ya juu sana kunivumilia, kama ulivyosema, cha kiasi cha pesa ni kingi sana. Nikawa nalipa kidogo kidogo, nauza hichi, naongeza milioni 50, nauza hichi mpaka tulipomaliza kulipa. So imetumika busara hali ya juu kwa upande wao kwa kunivumilia, nikawa nalipa kidogo kidogo, lakini pia upande wangu nashukuru management yangu kwa kunivumilia mpaka tuhakikisha kulipa. So nakuja kwenye point.
Umelipa kwa hiyo. Makofi kwake.
So nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwaombea kila la heri. Na mimi ni kijana wao, wamenifanya nikawa Harmonize, endelee kuniombea na zikimbilia ndoto zangu, na kama nilivyosema mwanzo, kwa imetumika busara pande zote mbili, kule na huku, na mimi ni kijana ambaye nazikimbilia ndoto zangu, tukafanikiwa kulipa. So nashukuru sana.
Vizuri sana. Hamjaenda mahakamani lakini nyinyi eh? Hawajaenda mahakamani jamani.
Diva, tuishie hapo bwana.
Makofi kwa Konde Boy tafadhali. Konde Boy, let me just get into my business. This is what I do for a living. I'm a fan of you.
Asante sana.
Mimi ni shabiki wako sana, natukanwa sana mimi Instagram, naambiwa najiedit ndugu yangu kisa kutetea wewe.
Asante sana.
Ukweli uongo? You are hardworking, the best of the best. Tanzania number one. Makofi kwa Konde Boy tafadhali. Idea ya Malaika featuring Morgan Heritage ulipata wapi? Kwa sababu wale ni international artists wote tumekuwa tukiwa idolize Morgan Heritage. We've been like all over TV.